Wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtazamaji, msikilizaji, lakini pia mwanafamilia wetu wa Limo Media, leo nimekuletea kile kilichompata aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini kwa kipindi kilichopita, Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu, alipogoma na kubishana na askari polisi walipomtaka wampeleke kituo cha polisi kwa mahojiano. Tukio hili limetokea Agosti 14, 2020 kule jijini Mbeya, nje kidogo ya ofisi za NEC, ambapo Sugu alifika ofisini hapo kuchukua fomu ya kugombea ubunge tena jimboni hapo kwa mara nyingine. Inadaiwa Sugu amefika kwenye ofisi hizo kuchukua fomu akiwa na wafuasi wa chama chake walioambatana naye kuweza kumsindikiza kwa njia kama ya maandamano hivi. Na kama unavyojua sheria ya nchi, serikali na jeshi la polisi linamtaka yeyote anayetaka kufanya mkutano au maandamano, hata kama ni amani, basi aombe kibali cha kusanyiko hilo kutoka jeshi la polisi. Sugu alipotakiwa kutii amri bila shuruti ya kuongozana na askari hao kwenda kituo cha polisi kwa mahojiano, alionekana kukataa kwa kusema, na nisipoenda je? Ndipo askari polisi alipomtaka kutii amri kabla hajamvunjia heshima na alionekana kugomea tena, ndipo polisi walitumia shuruti kwa kumpandisha kwenye karandinga na kumpeleka kituo cha polisi, ambapo sasa muda mchache baadaye Sugu alikuja tena kupost kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika hivi, na kwenda kunukuu kile ambacho alichoweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Huyu ofisa kaja very personal, yani kaja na hasira. Amenipandisha kwenye karandinga, kanipeleka selo na wanambea wenzangu 15 akiwemo bibi wa miaka 70, na baada ya masaa 3 wametuachia bila chaji yeyote. Bado tunajiuliza, what was the motive? Ni kweli walitaka kupora fomu? Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyoandika Sugu baada ya kuachiliwa toka polisi. Tazama video fupi ya tukio hili.
Kuna nini?
Twende, kuna mahojiano.
Ya nini?
Umeruhusu maandamano.
Maandamano?
Naomba twende basi. Naomba utumie ustaarabu tu, wewe twende.
Nisipotumia ustaarabu.
Nitakuvunjia heshima yako unajionaga una heshima wewe.
Ivunje. Ivunje.
Lakini heshima huna. Haya twende. Twende babu, wewe twende.
Unasemaje sina heshima?
Twende wewe.
Siendi sasa kwa sababu unanivunjia heshima.
Twende. Ah, sawa twende.
Siendi kwa sababu unanivunjia heshima.
Wewe unaongea wewe twende.
No, wewe huwezi kuja kule sasa.
Haya, wewe twende.
Wewe ni ofisa wa serikali.
Wewe twende kistaarabu.
No, kistaarabu unakuja kunidharau mbele, unakuja kunidharau mbele ya Ungempigia simu.
Haya, haya twende. Huyu hata Ah, sawa, haya twende basi.
Unaniambia mimi sina heshima. Sasa mimi siendi.
Wewe twende kistaarabu.
Nifanye unachotaka, siendi. Kistaarabu gani bwana wewe?
Sina la kukufanya twende.
Unaitwa mambo gani wewe bwana wewe?
Bwana wewe twende bwana.
Sikiliza bwana, nyinyi mmemsaidia wewe Tulia, mmemsaidia miaka 5.
Twende twende basi.
Sasa hivi ni tamu, mimi siendi.
Haya twende basi. Twende. Twende. Namzuia twende.
Umenitukana, umenitukana.
Lakini
Unanitukanaje?
Hutaki sasa? Sio hataki.
Niambie.
Kwani hawezi kumpigia simu?
Sikiliza.
Oye, sasa sikilizeni jamani.
Sikiliza nikwambie. Mimi sio mara ya kwanza kukamatwa na polisi.
Halo jamani. Eh, bwana, twende basi.
Unasikia?
Unajua bwana wewe masuala ya kukaa mnasukumana wazee wazima nje ya tembea. Wewe mshike mlete huyu, wewe mleteni. Usilete, wewe lete. Leta fomu wewe bwana, leta fomu. Acha tu. Sasa utatisha wewe nani bwana wewe? Utakukata nani hapa sasa hivi wewe? Unavuka nini? Kwamba nini? Wewe umekosa ustaarabu hapa. Mama. Okay. Nimesheme. Wewe msheme.
Hiyo ndo video fupi kuhusiana na tukio zima la kukamatwa kwa Sugu. Ikiwa na maoni yoyote yale unaweza kuandika hapo chini, lakini pia usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe. Mimi naitwa African Ruben wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.